Ilaha illallah, Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah, ya Habib Allah, Allah.
Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, je, niwapeni habari ya bora ya matendo yenu? Tendo gani ni bora zaidi kwenu nyinyi, na tendo gani ni takatifu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na amali gani ni bora zaidi kuliko kutoa dhahabu na fedha katika njia ya Allah, na amali gani ambayo ni bora zaidi kuliko ukakutana na adui wenu mkawapiga shingo zao au wao wakawapiga shingo zenu mkapigana jihad fi sabilillah, ni bora zaidi kuliko hayo yote. Tendo ambalo bisababihi, kwa sababu yake, naja Ibrahim alayhi salam minan nar, kwa sababu ya tendo hilo Ibrahim alayhi salam akaokolewa kutokana na moto. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin qulna ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Walikusanyika wakasema, mchukueni huyo Ibrahim mumtupe katika moto mumchome, wansuru alihatakum, na waokoeni masanamu zenu waungu zenu, in kuntum fa'ilin. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya nar, ewe nari, ewe moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa wabaridi moto wewe na wa amani na salama juu ya Ibrahim. Baada ya kufanya tendo hilo, wa bisababihi naja Yunus alayhi salam min batni alhut, na kwa sababu ya tendo hilo Yunus akaokoka katika tumbo la samaki yule. Falaula ma fa'alahu, lau kama asingefanya tendo hilo, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, basi angebakia katika tumbo la samaki yule mpaka siku watakapofufuliwa wanadamu, mpaka kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala alipowazungumzia waja wake wema, vipenzi vyake, akataja miongoni mwa sifa zao ni wenye kulifanya sana tendo hili. Amali hii wanaifanya mara nyingi sana. Alqulub la tatma'innu illa bih, mioyo haitapata amani wala utulivu isipokuwa kwa kupitia amali hii. Ma huwa hadha alamal, ni tendo gani hilo? Ni amali gani hii ninayotaka kuwazungumzia leo? Ibrahim alayhi salam alipokuwa atupwa katika moto, akasemaje Ibrahim? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, toshelezo langu mimi ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ni mbora wa wakili wa walinzi. Allah kaujalia moto ule wa baridi na amani. Yunus alayhi salam akaokolewa katika tumbo la samaki na akaekwa mbali na kila huzuni na mawazo pindi aliposema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Na Allah anawazungumzia waja wake wema, vipenzi vyake, wana sifa ya kufanya sana tendo hili, amali hii, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, ni wenye kumkumbuka sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa sana, ikiwa wanaume ikiwa wanawake. Alladhina amanu wa tatma'inna qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, wale walioamini na mioyo yao ikatulia kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufanya dhikri kwa sana. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa hakika moyo unatulia na kupata amani pale utakapomkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya dhikr. Moyo huu Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia, asema haupati amani kwa mali, wala haupati amani na utulivu kwa cheo, wala haupati amani na utulivu kwa nguvu, wala kwa afya. Asema ala bidhikrillah, Kitu pekee kitakachotia amani moyoni, kikatia furaha na utulivu, ni dhikrillah subhana, ni kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ukawa ulimi wako daiman kila wakati unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa falahul mu'min, na kufanikiwa muumini kupo katika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha waumini, akawaambia wadhkurullaha kathira, na mtajeni Allah kwa sana, mkumbukeni kwa sana, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Kathirun minan nas, wingi wa watu hutafuta tiba kwa maradhi ya nafsi, wasiwasi, huzuni, stresi. Wengine huingia katika ulevi, wakatafuta kila njia ya kupata furaha ya nafsi. Utulivu wa nafsi upo katika dhikrillah subhanahu, upo katika kufanya adhkar, ukamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ni rahisi sana kwa yule Allah subhanahu wa ta'ala atakemfanyia urahisi na wepesi. Fadhikr qawlan wa fi'la, kumkumbuka Allah kwa vitendo na kwa matamshi. Ukafanya istighfari kwa sana, ukamsabihi Allah subhanahu kwa sana. Fadhakir, mwenye kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye amani pindi watu watakapojawa na hofu. Atakuwa ni mwenye yakini pindi watu watakapokuwa na shaka. Atakuwa ni mwenye ridhaa pindi watu watakapokufuru na kughadhibika na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakuwa ni mwenye matarajio na hofu katika maisha yake pindi watu watakapokata tamaa. Mmoja wanavyuoni asema, masakin ahlu dunya, masikini watu wa duniani, kharaju minha walam yadhuqu atyabu ma fiha, wametoka katika hii dunia na hawajaonja utamu uliokuwepo katika dunia. Hawakuonja furaha iliyokuwepo katika dunia, kitu kilichokuwa kizuri zaidi katika dunia. Qila wama atyabu ma fiha, akaambiwa mwanachuoni huyu, ni kipi kizuri zaidi na kitamu zaidi na chenye kutia furaha zaidi katika dunia? Qala mahabbatullah wa ma'rifatihi wa dhikri, ni kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya dhikr na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wayablughu alkaram muntaha walfadlu dharwata, na ukarimu wa Allah juu ya waja wake unafikia kilele na fadhila zake zinafikia kilele, vile alivyotuambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi qudsi, qala Allahu azza wa jal, Allah subhanahu wa ta'ala atasema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, in dhakartani fi nafsik dhakartuka fi nafsi, utakaponikumbuka mimi katika nafsi yako, basi na mimi nitakukumbuka katika nafsi yangu. Wa in dhakartani fi mala'in dhakartuka fi mala'in khairun minhum, na utakaponikumbuka mimi na kunitaja hadharani mbele za watu, basi na mimi nitakutaja kwa waliokuwa bora zaidi, malaikatul kiram, nitakutaja mbele ya malaika. Dhikrullah huwa tijaratu rabiha wa afdalul a'mal, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala daima ndiyo biashara yenye faida daima, na ndiyo matendo yaliyokuwa bora. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwakusanya masahaba akaambia, ala unabbiukum bi khairi a'malikum, je, niwaambieni tendo lililokuwa amali iliyokuwa bora, wa azkaha inda malikikum, Na amali ambayo ni takatifu zaidi mbele ya Mola wenu Allah subhanahu. Wa arfa'uha fi darajatikum, na iliyokuwa ya daraja ya juu kuliko nyingine zote. Wa khairun lakum min infaqi adh-dhahab wal waraq, na ni bora zaidi kuliko kutoa dhahabu na fedha. Wa khairun lakum min an talqaw aduwakum, na ni bora zaidi amali hiyo kuliko mkakutana na maadui zenu. Fatadhribu a'naqahum wa yadhribu a'naqakum, mkawapiga shingo zao au wao wakawapiga ni nyinyi. Qalu bala ya Rasulullah, masahaba akamwambia bala, tuambie ya Rasulullah, tendo gani hili, amali gani hii? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dhikrullah. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akawaambia dhikrullah, kumkumbuka Allah, kumtaja Allah mara kwa mara. Falhayatu hayatul qulub bidhikrillah, basi uhai ni uhai wa moyo pende moyo utakapomkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Walmautu mautul qulub anil ghafla an dhikrillah, na umauti ni umauti wa moyo utakapoghafilika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, mathalu alladhi yadhkuru rabbah walladhi la yadhkuru rabbah, mfano wa yule anayemtaja Mola wake na yule ambaye hamtaji, hamkumbuki Mola wake. Mathalul hayyi wal mayyit, ni sawa sawa mfano huo mtu aliyekuwa hai na mtu aliyekuwa mfu, mayyit. Ya ayuha alladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira, enyi mloamini mtajeni mkumbukeni Mola wenu Allah subhana dhikran kathira, mtaji uliokuwa mwingi. Wasabihuhu bukratan wa asila, na mtakaseni msabihi Mola wenu asubuhi na jioni. Dhikrullah subhanahu walwiqaya walilaj likulli almasaib walkurbat, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara ndiyo kinga na ndiyo tiba ya mitihani mingi sana. Lidhalika qala ahadu ulama, ndiyo mmoja mwana wa vyuoni akasema, lamma arada Allahu an yamtahinani, pindi Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kuniteremshia mtihani, bimusiba, anipe mtihani au msiba, ansani dhikra, basi alinisahaulisha mimi kufanya dhikri na kumkumbuka yeye, ndiyo mtihani ukaniteremkia. Ardhi itakapokuwa ndogo kwako wewe, dunia ikaminyika, nafsi yako ikachoka yale inayoyabeba katika moyo wako, fahtif wa qul ya Allah. Idha waqa'at almusiba fanadi wa qul ya Allah. Utakapokuteremkia mtihani wowote, basi ita na useme ya Allah. Idha usidat alabwabu amamak, milango utakapoona imefungwa mbele yako, huna suluhisho ya matatizo yako, mwelekee Mola wako mlezi na umuite na umtaje na useme ya Allah. Walquran a'zamu dhikr, na Quran ndiyo dhikri iliyokuwa kubwa zaidi. Wa idha qara'ta alquran, pindi utakapoisoma Quran, ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura. Utakapoisoma Quran tutajalia baina yako wewe na baina ya wale wasiokuwa na imani ya siku ya akhira, tutajalia baina yenu nyinyi pazia litakalokustiri, hawakuoni, hawawezi kukufikia kwa madhara ya aina yoyote. Basi tuseme at least kuisikiliza. Ukiwa huisomi basi ala alaqali wewe isikiliza. Qala ahaduhum li, mmoja Anipa habari zake. Tulikuwa na dua, akaambiwa asome Qur'an, akaisoma Qur'an. Baada ya hapo anifata anaambia, wallahi sikumbuki mara ya mwisho kusoma Qur'an. Huenda umepita mwaka mzima sijashika msahafu nikasoma Qur'an. Kitabu na kitabu chetu, mwongozo wetu, tamuru ayyam, yanapita masiku, mawiki, miezi, wallahi miaka hatusomi Qur'an. Kwa nini maisha yetu yasiwe ya tabu? Kwa nini maisha yetu yasiwe ya mashaka? Kwa nini misiba na mitihani situteremkie? Niambie, una udhuru gani kwa nini husomi Qur'an? Ikiwa utaangalia mpira dakika 90 na utaangalia michezo masaa kwa masaa, utafuatilia vipindi, bali utakesha katika simu yako. Billahi alaik, unakosa dakika 5 kusoma Qur'an, ukajipangia kila siku na dakika 5 zangu za kusoma Qur'an. Na fitna iliyokuwa kubwa zaidi, huhitaji tena hata msahafu, huhitaji Qur'ani, zipo katika simu. Madha sataqul, naambia siku ya kiyama una udhur gani, una excuse gani ya kusema kwa nini hukusoma Qur'an? Jambo la kwanza ambalo mtoto atakiwa afundishe ni nini? Afundishwe alaysa alquran? Na ndio watoto wetu tunavyowalea na kuwafundisha. Tukafanya hima kama tulivyofanya hima kuwapeleka nasari. Mtoto wangu nitakasome Qur'an. La wallah, tumeijalia Qur'ani ni hakiba. Atakapomaliza nasari tena akiwa hajachoka ataenda chuo. Karudi leo kachoka maskini, basi haendi chuoni. Nurabbi ajial, tunalea vizazi vitakavyokuja mbeleni havijui Qur'an, hawajui kuisoma, itakuwaje wa kuifanyia kazi? Twawajengea maisha mazuri. Kwa hiyo lazima kwanza asome physics na chemistry na English, ndio muhimu zaidi wa maisha mazuri, ndio ataisha maisha mazuri huko mbeleni. Nisikilize, sio maneno yangu, ni maneno ya muumba mbingu na ardhi, na ni ahadi yake. Wa innahu la yukhlifu almi'ad, na yeye haendi kinyume na ahadi yake. Anasemaje Allah subhanahu? Wa man a'rada an dhikri, atakayeipa mgongo, atakaenda kinyume na dhikri yangu. Na dhikri gani iliyokuwa bora kuliko Qur'an? Wa man a'rada an dhikri, atakayeipa mgongo dhikri yangu. Qur'ani akaiweka nyuma ya mgongo wake. Qur'ani akaiweka nikipata muda, sio nijenge muda. Nitakapopata muda nitasoma, nisipopata basi sio lazima. Ya Rabbi, kuna nini huyu atakayefanya hivi? Akawa haisomi Qur'ani isipokuwa atakaposali, na hivyo ni kwa sababu lazima asome suratul Fatiha na sura nyingine. Huo ndo muda pekee anaosoma Qur'an. Huyu ana matunda gani? Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, kwa hakika na kwa yakini huyu ataishi maisha ya dhiki. Wataka mtoto wako awe na maisha mazuri kweli? Yawaje wamweka mbali na Qur'an? Na kama utamweka mbali na Qur'an, wallahi muachie mamilioni, mtayarishie kazi bora, ataishi maisha ya dhiki. Na Allah si mwenye kusema uongo. Maisha yetu yote imekuwa mtihani na mabalaa, kwa sababu tuishi na mashaitani. Sikiliza hadithi hii. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Jabir bin Abdullah, idha dakhala arrajulu baita, anapoingia mtu nyumbani kwake, fadhakara Allah, na akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, inda dukhulihi, wakati anaingia, Warudi zako katika mihangaiko, ukaingia zako nyumbani, uko mlangoni, fadhakara Allah, akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, inda dukhulihi wa inda ta'amihi, pindi anapoingia na pindi anapokaa kitako atakakula. Qala shaitan, shaitani basi husema, la mabita lakum wala asha, leo hakuna mahali pa kulala wala leo hakuna chakula. Wa idha dakhala falam yadhkur Allah inda dukhuli, na anapoingia nyumbani kwake akamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, hakumtaja wakati wa kuingia. Yaqulu shaitan adraktumul mabit, shaitani asema leo tumepata pa kulala, tumepata pa kufukia kambi, leo twalala humu. Walam yadhkur Allah inda ta'amihi, na atakapoacha kumtaja Allah wakati wa kula, qala adraktumul asha, shaitani atasema na tumepata chakula pia. Adraktumul mabita wal asha, tumepata pakulala na tumepata pakula. Man yadhkuru Allah inda dukhulil bayt, hebu tuwe wa kweli, nani anemtaja Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kuingia kwake? Bali huenda wengine ndo mara ya mwanzo kusikia kuwa kuna dhikri ya kuingia nyumbani, kumbe kuna dua ya kuingilia nyumbani. Twalala na mashaitani, twala na mashaitani, maisha yetu yatakuwaje? Kutakuwa na amani nyumbani? Kutakuwa na afya mwilini? Fadhkurullaha fi kulli waqtin, basi jitahidi umkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala na umtaje katika kila wakati, kila ukipata fursa. Upo katika foleni, uko ndani ya gari lako, uko kwenye daladala, sehemu yoyote uko kwenye foleni, kuna uzito gani ukasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar astaghfirullah? Kuna uzito gani ukasema hivyo? Uko njiani watembea peke yako, waelekea katika mihangaiko yako na shughuli zako, ukainamisha macho yako ukamtaja Mola wako ukasema subhanallah. Hadha saab, kweli hili ni zito? Tatizo sio uzito wa jambo, tatizo mioyo imeghafilika, ndo mwanzo wa tatizo. Lakini kila mmoja wetu kusema subhanallah kuna uzito, kusema alhamdulillah kuna uzito, kumkabira Allah, kusema Allah kuna uzito, kusema Allahu akbar. Lakini si uzito wa kutamka, uzito wa mioyo imekuwa migumu. Thumma qasat qulubukum, kisha mioyo yenu ikapigwa ikawa migumu, ikawa kama mawe, au ashaddu qaswa, au ikawa migumu zaidi kuliko mawe. Tumeghafilika, ndiyo tatizo. Ukimaliza kusali, inapotoa salamu tu, assalamu alaikum wa rahmatullah, he, watu wako spidi. Ya waharakisha kitu gani? Wakimbilia kitu gani? Billahi alaik, naambia waikimbilia dunia, kama haikuachi utaiacha wewe. Basi billahi alaik, dakika 3 4 kumsabih Mola wako, kufanya istighfar. Naambie huna tatizo, naambie huna jambo linalokusumbua, naambie huna huzuni, huna mashaka wewe. Kwa hiyo uko na spidi ukawahi biashara zako. Lakini kama una matatizo, una mabalana, nani ambaye hana matatizo? Mwelekee Mola wako. Baada ya salamu, msabih Mola wako, mnyenyekee Mola wako, mwelezee linalokusumbua. Lakini hapana, tuko bize sana. Wa hadhihi musiba, na huu ni msiba mkubwa. Kuna adhkari za asubuhi, kuna adhkari za jioni. Nani anayezisoma? Kama utaamua kusoma kweli ni dakika 20 tu asubuhi na dakika 20 jioni, ndio urefu wa adhkari za asubuhi na jioni.
Kwani kwenye masaa 24 wakosa dakika 20 za kumkumbuka Mola wako? Kuna adhkari za kuingia ndani ya nyumba, za kutoka, za kulala, za kula, za kuingia msikitini, za kutoka msikitini, za kuingia chooni, za kutoka chooni. Kila mmoja wetu alisoma labda udogoni, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Nishakuwa mtu mzima sasa hivi, hizi dua za watoto wadogo wadogo. Kwa hiyo sina muda. Nani anasoma dua ya kuingia chooni? Huenda mmoja wetu akafanya hima ya kumshikilia mtoto, wewe ingia chooni bila dua, na yeye hasomi. Wala anapoingia hajali aingie na mguu wa kushoto au mguu wa kulia. Fakun min ulil albab, basi kuwa wewe miongoni mwa watu wenye akili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Al Imran, inna fi khalqi samawati wal ard, kwa hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, na kukhtalifiana usiku na mchana, la ayatin liulil albab, kuna ishara za wazi na dalili kwa wale wenye akili. Nani hao wenye akili? Alladhina yadhkuruna Allah, ni wale wanaomtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumkumbuka, qiyaman, wakiwa wamesimama wima, wa qu'udan, au wakiwa wamekaa kitako, wa ala junubihim, au wakiwa wamelala. Katika hali yoyote wao ni wenye kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, na wanatafakari sana katika kuumbwa mbingu na ardhi. Rabbana ma khalaqta hadha batila, kisha ni wenye kusema na kumwelekea Mola wao wakisema, ewe Mola wetu mlezi, ma khalaqta hadha batila, hujaumba hivi mbingu na ardhi, hujaviumba bure bure tu. Subhanak, ya Rabbi umetakasika. Faqina adhaban nar, ya Rabbi tukinge sisi na adhabu ya moto. Hadha wa sallu wa sallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Laqad amarakum Allahu bis salat.